Naam, ni wakati na wasaa mwingine tena wa kiburudani pamoja na michezo tukiwa ndani ya Bongo Matukio TV. Kama kawaida, kama ilivyokuwa ada, sisi kukusogezea wewe mwana sport pamoja na mwana michezo habari zote pamoja na updates za kimichezo, burudani na zile ambazo zote wewe shabiki yetu mpendwa unapaswa kuzisikia. Sisi kama Bongo Matukio tutakusogezea wewe kila saa, kila wakati na pale ambapo panahusika wewe kupata, sisi bila hiana tutakuletea. Sasa kuna sakata kubwa sana linalomzungumzia mchezaji Feisal kutokea klabuni Young Africans. Feisal bwana na Yanga waliingia kwenye mizozano mikubwa sana ikihusishwa zaidi na masuala ya maslahi binafsi. Feisal Salum Abdallah alikuwa kama ameota mapembe hivi kwa baadhi ya wachambuzi walivyokuwa wakielezea, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema Feisal alikuwa yuko sahihi kwa sababu aliona kile ambacho anafanya pale klabuni Yanga ni kikubwa na mshahara wake anaopata haulingani na jitihada zake pamoja na nguvu kubwa anazoziwekeza kuhakikisha kwamba timu yake ya Africans inazidi kupiga hatua zaidi. Hivyo basi aliomba na kutaka aongezewe kiasi kadhaa katika ule mshahara wake uliowekwa. Sasa kwa mujibu wa timu ya Young Africans haikujipanga kwa muda huo kuweza kuwa kwenye bajeti ya namna hiyo kwamba ya kuongeza mchezaji ama kuongezewa mchezaji mshahara ama kibunda cha aina yoyote. Basi kulingana na maneno ya hapa na pale waliweza kukinzana na mwisho wa siku kila mmoja aliweza kubaki na msimamo wake, na ndipo ambapo Feisal Salum Abdallah alipoweza kusajiliwa na klabu ya Azam FC. Feisal Salum Abdallah ni miongoni mwa wachezaji wenye vipaji vikubwa sana kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ukiangalia namna ambavyo Feisal anafanya uwanjani na umri wake ni vitu ambavyo unaweza ukasema vya utofauti, kwani kuna wachezaji wengi wanaofanana yeye kiumri, lakini bado Feisal Salum Abdallah ukimfananisha nao anakuwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa kuwazidi wao. Lakini yote kwa yote Feisal Salum Abdallah baadhi ya watu wamemshauri, ukiangalia mitandaoni na baadhi ya hata watu na wadau wa soka wamezungumza swala hili kuhusiana na Feisal kuweza kurudi Azam ni kama kujififisha na kukizorotesha kile kipaji chake. Ukitazama vizuri utagundua kwamba klabu ya Simba na Yanga ndio virabu ambavyo vimewatoa na kuwakuza wachezaji wengi maarufu na wengi walioenda kucheza kimataifa zaidi. Utajua kwamba Simba na Yanga ndio njia pekee. Sasa kwa Feisal kuweza kurudi Azam, hii haitamfanya yeye aweze kukinoa zaidi kipaji chake na hata kuweza kupata jicho la kuweza kutazamia kimataifa zaidi. Na ndio maana watu walikuwa wakishauri kwamba Feisal aweke hasira pembeni, aweze kurejea klabuni Young Africans au ama aweze kutafuta namna ya kuweza kwenda kucheza klabuni Simba Sports Club, lakini siko Azam ambako sasa hivi Feisal anahudumu huko. Haya yote ni miongoni mwa machache ambayo yanaendelea kuzungumzwa sasa hivi kuhusiana na Feisal. Sasa kikubwa kwamba Feisal yeye tutarajie huenda akarejea klabuni hapo Young Africans time na muda wowote.